Mungu hazai, Mungu anaumba. Pumbavu.
Utakuja wakati watafanyaje?
Watakapoyakataa mafundisho yenye uzima.
Kwa hivi mzee wa upako anakataa mafundisho ya uzima.
Mungu ni sio cheo, ni sifa. Sifa. Sifa ambazo Mungu anazo Yesu hana. Kuna baadhi mwalimu anazo, lakini kuna baadhi Yesu hana. Na watu hawajui hakuna kitu Mungu anachukia kama kumfananisha na chochote mbinguni au duniani. Baba hataki. Hataki kabisa kabisa. Uungu wa Yesu ni uungu wa asili. Uungu wa Masihi mwalimu ni wa asili, maana itoka kwa Baba. Kwa hiyo kwa Mungu maana itoka kwa Baba. Ni wa asili. Wakati mwalimu duniani anaondoka, hakusema nakwenda kwa mwenzangu, alisema nakwenda kwa Baba. Wakati anakufa hakusema Mungu mwenzangu pokea roho yangu. Akanyenyekea. Akasema Baba pokea roho yangu. Wakati mambo yametatana sana, anaona kifo, watu watamsulubu, watamdhalilisha. Hakusema Mungu mwenzangu niepushe kombe hicho. Akasema Baba niepushe na kombe hiki. Akanyenyekea. Amen. Amen. Wanaomfananisha Yesu na Mungu, Biblia yenyewe inawashangaa. Sio mimi nawashangaa. Biblia yenyewe inawashangaa. Hata Yesu mwenyewe anawashangaa. Mahali mwalimu anasema jamani, hey mwalimu, Yesu mwalimu, tuambie lini siku ya mwisho? Anasema hata mimi sijui. Hajasema Mungu mwenzangu, anajua Baba peke yake. Anawajibika mwalimu kwenye mambo yake Mungu aliyomtuma duniani. Anasema yale nimeonayo Baba nayatenda, nami ndio nayatenda. Hasemi Mungu mwenzangu, anasema nayoona Baba nayatenda, ndio mimi nayatenda. Hasemi Mungu mwenzangu, Mungu mwenzangu ni mkulima, mimi ni mzabibu. Anasema Baba ni mkulima, mimi ni mzabibu, na ninyi ni matawi. Anayeniona mimi anamuona Baba, na anayeona ninyi ananiona mimi. Ni neno la uwakilishi. Mimi ukiniona hapa muona Yesu, mimi ni Yesu, mimi sio Yesu ila kuwakilishi. Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa mfano wetu sisi na maana Mungu naye anapua na wewe unakufuru wewe. Mwili ni udongo huu. Mfano wewe na Mungu Baba ni ile pumzi ya uhai ambayo haifi. Ule umilele wako ndio mfano wa Mungu Baba, sio mapua haya na macho haya. Ndio maana Yesu huu mwili wa nyama aliuvua pale pale wakati anapaa, akavaa mwili mwingine wa utukufu. Miaka 30 ijayo Yohana akiwa Patmo akamwona tena Yesu. Yule Yesu ambaye alimzoea anapanda mashua, sio anagawa mikate, akamwona tena baada ya miaka 30 Yesu kupaa. Yohana kumwona tu alizimia. Nini? Mwalimu kavaa mwili mwingine, sio ule aliochukua kwa Mariamu, sio Mariamu aliochukua Mariamu. Ana mwingine wa utukufu. Ukoje? Ana macho kama miali ya moto, ana sura kama mwangaza wa jua, ana sauti kama sauti ya maji mengi, ana mshipi wa dhahabu, ana miguu kama shaba iliyosuguliwa, ana mwili mwingine wa utukufu. Haleluya! Na sasa nasema wazi wazi, sasa ninazo funguo za kuzimu na mauti.